Mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuwasili katika viwanja vya Airport jijini Tanga ukiwa unanukia marashi ya karafuu pamoja na udi udi, hatimaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga ameweza kupokea vyema na kuwasilisha kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Tobias Mwilapwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, na kukabidhi chombo hiki ili na wewe wakabidhi wakuu wa wilaya 8 wa mkoa wa Tanga kwa mujibu wa ratiba. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikisha mwenge huu kwa siku zangu zote mbili kwa mujibu wa ratiba ya mkoa, na wewe nakuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, nakiri natambua kupokea Mwenge wa Uhuru huu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatib. Nimeupokea mwenge huu ukiwa unang'aa, uko kwenye hali nzuri, pamoja na wakimbizaji wa mwenge, na mimi naenda kukimbiza katika mkoa wangu wa Tanga ambao una wilaya 8, na kwa hakika tunapokea leo tarehe 28 mwezi wa 5, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 na sisi tutaukabidhi kwa wenzetu wa Kilimanjaro. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba mwenge huu tulipopokea hivi na marashi na mambo yake yote, tutakapokabidhi Kilimanjaro utakuwa unang'aa zaidi, na Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi tuukimbize kwa nuru na heri, na uendelee kuwa ni ishara ya matumaini na mafanikio na amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Tobias Mwilapwa, mkuu wa wilaya ya Tanga, mimi Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, baada ya kupokea Mwenge wa Uhuru huu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatib, sasa na mimi nakukabidhi mkuu wa wilaya ya Tanga mwenge huu kwa ajili ya kuukimbiza katika wilaya yako, na wewe utawakabidhi wilaya zingine kwa Sultana Pangani. Nimeupokea mwenge huu ukiwa unang'aa, umependeza kama ulivyosikia, umejaa marashi ya karafuu na ghasia zingine na nini. Sasa na mimi nakusihi na nakuagiza kwamba mwenge huu wa uhuru ukimbizwe katika mkoa wa Tanga, kwanza katika wilaya yako, kwa viwango vya juu zaidi kuliko nilivyopokea mimi, hadi hapo nitakapokabidhi tarehe 5 kwa wananchi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Nakutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awe nawe na wananchi wa wilaya ya Tanga. Asante sana.
Mimi Tobias Karo Mwilapwa, mkuu wa wilaya ya Tanga, ninaupokea mwenge huu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Adam Kigoma Ali Malima, na ninaahidi mimi na wenzangu wote, maana ya viongozi, kwa maana ya wananchi wote, tutashirikiana kuukimbiza mwenge huu katika maeneo yote kama ambavyo ratiba tumeiandaa, na tunaahidi kadiri tulivyojiandaa kwamba mwenge huu niliopokea kwako wewe mkuu wa mkoa leo, nitakapokuwa na ukabidhi katika wilaya nyingine na hata hapo utakapokabidhiwa ili ukaukabidhi katika mkoa mwingine, ninaamini utakuwa salama, utaendelea kung'aa kama ulivyo na utaendelea kutoa ujumbe. Na sisi ujumbe wa mbio za mwenge mwaka huu tumeuzingatia vizuri, na wananchi wanaosubiri kwa hamu, kwa bashasha, na kama huamini basi watu waje wajionee wenyewe.
Licha ya hayo kuendelea, umewezesha kufungua kituo cha sayansi kilichopo Kisosora.
Ndugu zangu wa wilaya ya Tanga mjini, tumekuja na Mwenge wa Uhuru ukiwa na ujumbe, na ujumbe mahususi au ujumbe mkuu mwaka huu unahusu matumizi sahihi ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kituo hichi tumekuja kuiangalia hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano jinsi inavyofanya kazi. Ni nyenzo muhimu sana na ya kisasa ya kutuletea maendeleo Wanatanga na taifa kwa ujumla.
Pia Wezesha kufungua kituo cha afya Mafuriko kilichopo kata ya Mzizima Amboni. Pia umewezesha kufungua mradi wa mfumo wa electronic katika kituo cha daladala kilichopo kata ya Ngamiani Kati jijini Tanga. Lengo na dhumuni ni kuongeza mapato katika jiji la Tanga. Pia umewezesha kufungua miradi ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Tanga oye!
Zaidi sana nitoe rai kwetu vijana, kina mama, kina baba na watoto. Niwaombe sana, tunapotumia mitandao basi tuitumie kwa ajili ya kutunufaisha na tusiitumie vinginevyo. Kumekuwa na wizi na utapeli kwa njia ya mtandao. Kumekuwa na uchochezi kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na kikundi. Kumekuwa na udhalilishaji wa kimtandao, zaidi sana mmong'onyoko wa maadili kwa watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi na walezi, tuyazingatie hayo wakati watoto wanatumia teknolojia ya habari na mawasiliano kurahisisha masomo yao, basi tu wawe chini ya uangalizi wa wazazi kuhakikisha kweli wanatumia simu au kompyuta kwa ajili ya kuangalia au kwa ajili ya kujifunza na si vinginevyo.